Moja kati ya habari ambazo zimemake headline na bado zinaendelea kuzungumzwa huko mtandaoni ni kuhusiana na ndoa ya mwenyekiti wa chama cha TLP, Tanzania Labour Party, Augustino Lyatonga Mrema kufunga ndoa siku ya leo. Of course tayari ameshafunga, ile zoezi limeshakamilika. Hapa kinachosubiriwa ni sherehe tu, kwa sababu kuna mapicha picha mengi sana tumeyaona ya maandalizi ya sherehe nyumbani huko. Kama unavyofahamu, hawa ni Wachaga na ndoa pia imefungwa huko huko Moshi. Kwa hiyo matukio mengi sana ya kuhusiana na hiyo ndoa kuanzia kanisani mpaka nyumbani tayari yameshaanza kutrendi huko mtandaoni, huku swala kubwa ambalo linajadiliwa ni kuhusiana na umri wa huyu Augustino Mrema. Ni mtu ambaye age tayari imeshaenda, lakini kama tunavyojua ng'ombe hazeeki maini. Lakini pia kabla ya ndoa tayari alishazungumza na media kadha wa kadha na kutaja ama kubainisha sababu zilizomfanya yeye aingie kwenye ndoa. Mojawapo ni kwamba anahitaji kuwa na msaidizi, anahitaji kuwa na mtu wa karibu, na hiyo ni baada tu ya kufiwa na mke wake. Mwaka jana mke wake alifariki, kwa hiyo amekaa takriban mwaka mmoja hapo na kuweza kumpata mwanamke mwingine ambaye ni mdogo, anakwambia mwanamke mweupe na mdogo. Kwa hiyo tayari mwenyekiti wa TLP Augustine Lyatonga Mrema ameshafunga ndoa na mkewe Doreen Mrema muda kimchache uliopita katika parokia ya Uwamboni Kirakacha mkoani Kilimanjaro. Of course mkoani Kilimanjaro. Na kama nilivyokuambia matukio bado yanaendelea. Sasa kuna baadhi ya posti ambazo zinazunguka huko mtandaoni zikimuonyesha namna ambavyo huyu Mrema pamoja na mke wake walivyokuwa kanisani. Sasa kuna ile hali fulani hivi mke wake ameshika simu, ni kama ana chati chati fulani hivi, kama anaangalia kitu, afu Mrema anapiga jicho kwenye ile simu ya mkewe. Watu wanamwambia baba, taratibu, hebu angalia na age yako, alafu na haya mambo ambayo unayafanya, mbona umeanza kupata wivu ikiwa bado ni mapema? Aise, mambo ni mengi sana, lakini zaidi kama nilivyokuambia, watu wengi sana walianza kuhoji kuhusiana na umri wake. Umri wa Mrema ni mkubwa sana, kwa sababu tunafahamu watu wengine wakishafiwa na wake zao huwa wanatulia tu sasa, kwa kuwa watoto wapo, naendelea tu na kazi zangu nyingine, haina haja ya mimi kuoa mtu mwingine. Sasa imekuwaje yeye aweze kuoa mtu mwingine na akasema ni mdogo? Kwa sababu wengine wanaoaga wakubwa ama wazee kama wao, lakini yeye ameamua kuoa msichana mdogo mdogo, japokuwa sio sana, sababu jinsi unavyomuona sio binti kihivyo, naye pia huenda ana familia yake huko. Lakini jambo kubwa ndio hilo hapo ambalo linazungumzwa. Nimemwona Zamaradi Mketema naye ametia neno kwa wale wote ambao wanamdisi mzee wa watu kwamba wanauliza eti sababu za yeye zilizomfanya aoe ni kitu gani, mbona anataka kujitia pressure za uzeeni, si angekaa tu angetulia, masuala ya ndoa na huyo binti mdogo hivyo ameyatakia nini kama sio kutaka tu pressure na mambo mengine kama hayo, kutokana na hiko kitu ambacho kimeonekana hapo. Watu wengi sana wameweza kuposti baadhi ya matukio ikiwemo hili la Mrema kuiangalia simu ya mke wake walivyokuwa kanisani pale kabla ya kufunga ndoa. Unajua ndoa ya kiutu uzima hawana hata shida ya mamatroni, kwa sababu kikawaida matroni ndio huwa wanashika vitu vya bibi harusi, alafu patron anashika vitu vya bwana harusi. Endapo akihitaji anampatia, lakini siku ya ndoa unaona kabisa ni watu ambao hawako busy na simu. Kwa kitu hapa kilichofanyika, watu wanauliza, je, matron yuko wapi asingeweza kumshikia simu? Bi mdogo asingeweza kumshikia simu mama mdogo? Wengine wanasema hawajapenda. Sasa iko hivi jamani, huyu Augustino Mrema natambua kabisa kwamba kwa kulisikia tu jina lake hope tayari umeshaanza kupata uwasifu wake. Of course ni mwenyekiti wa Tanzania Labour Party, lakini pia alishawahi kuwa mbunge na alishawahi pia kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aha, lakini anakuambia kwamba tayari ameshatoa, kwa sababu alisema kwamba anatarajia kufunga ndoa endapo taratibu za mahali na mambo kadha kadha kifamilia zikikamilika. Lakini pia alituambia kwamba anashukuru familia imempa go ahead ya yeye kuoa. Kwa hiyo alishatanguliza tayari mahali ya milioni 1 kati ya milioni 4 ambazo alitakiwa kuzilipa, kitu kama hiko. Kuna siku alizungumza hivyo vitu.
Anakuambia kwamba alisema kwamba nimepata binti mwenye umri mdogo mweupe ambaye ni chaguo langu na tutafunga pingu za maisha mara baada ya kufuata taratibu zote za kikanisa pamoja na ulipaji wa mahari. Kwa hiyo akasema kwamba kilichomsukuma kuoa ni kumpata msaidizi na kumsaidia katika maisha yake, kwani yeye ni mzee na anahitaji mtu wa karibu wa kumwangalia na kumsaidia kwa ukaribu, ambapo ameishukuru familia yake kwa kumkubalia kuoa. Kwa hiyo sababu ndo kama hizo. Kwa wale wanaouliza kwamba imekuwaje Mrema, mbona umri huo au endani kabisa naye kuoa, si ungekaa tu 1 2 3, anakuambia alihitaji kupata msaidizi kwa sababu mke wake alishafariki na umri wake tunauona. Kwa hiyo sometimes watu kama wanahitaji kupata wasaidizi, japokuwa watoto wapo, lakini tayari kila mtoto sasa hivi bila shaka yupo na jimbo lake. Hauwezi ukamtoa mtoto kwa aje kumwangalia baba, unaona? Kwa hiyo anasema kilichomsukuma ni kumpata msaidizi wa kumsaidia katika maisha yake, kwani yeye ni mzee, kwa hiyo anahitaji mtu wa karibu kumwangalia, kumsaidia kwa ukaribu, na ndio maana akapata wazo hilo la kuoa. Jamani, ni jambo jema, sio kwamba watu wamekatazwa. Unaruhusiwa kuoa mwenzako anapokuwa amini ametangulia mbele za haki. Lakini stories zimekuwa ni nyingi sana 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 sana. Nimemwona hata Muna Love ameposti bana, yeye anaomba kwamba wafunguliwe peji, wawe ma role model, yani kwamba kila siku wawe wanatazama lifestyle yao. Lakini nikija huku kwa Zamaradi Mketema, yeye kitu ambacho amekisema kupitia Instagram page yake mara tu baada ya maneno mengi sana kuzuka kuhusiana na hii ndoa ya Mrema pamoja na mkewe Dorin, mara baada tu kufunga pingu za maisha, aliandika hivi: kwa wanaotoa kejeli juu ya mzee Mrema na kuuliza kwa nini anaoa, mnatakiwa kujua huyu ni mtu mzima sasa na hali yake inajulikana. Huenda watoto wote ni wakubwa na kila mtu yupo kwake. Kwa hali yake anahitaji mwangalizi wa karibu mno ambaye sio wa kuja na kumuona tu, ila wa kuwa pale muda wote. Hata kama una pesa za kulipa wafanyakazi, kuna vitu hutamani vionwe na wafanyakazi, ila mtu wako wa karibu anayeweza kukufichia aibu zako, na hakuna zaidi ya mke. Sio mara zote watu huolea raha, mara nyingine huoa kwa shida. Japo sisemi kama kwa mzee Mrema iko hivyo. Sasa kabla hamjaanza kutoa maneno yasiyofaa, vaeni viatu vya mtu kwanza. Tusipende kuhukumu situations ambazo hatujawahi kuziishi. Na zaidi nimpongeze huyo dada kwa ubinadamu wake na mapenzi kwa mzee wetu. Kila jambo moja, lakini jambo moja, ili ndani muwe na amani, ziba masikio. Na huko mtandaoni pita kama kwa kujifurahisha, lakini usizingatie chochote. Maisha yako yasiendeshwe na maoni ya watu, ila ukweli wa maisha yenu. Kwa ninachokiona, kuna muda mitandao kama ilikuingia hivi na haya maneno ya wasema chochote yamekuchanganya na kukuvuruga, ndio maana hauko huru na siku yako kubwa. Lakini nikwambie tu, sio fedheha na hakuna ulichokosea. Hizi kejeli zisifanye uharibu kile ulichokubaliana nacho kwa roho moja. Sababu zilizokufanya ukubaliane na uamuzi wa kuolewa mwanzo kabla dunia haijajua ndio sahihi. Na haya maneno hayabadilishi usahihi wa sababu zako. Wewe ndo unajua maisha yako, umeamua kuolewa mwenyewe na ndoa ni jambo la kheri, sio aibu. Olewa kwa amani na furaha kipenzi. Amini cha kwako ili wengine tukiamini. Ukionyesha wasiwasi, watu wataanza kuwa na wasiwasi na maamuzi yako. Usijikoseshe amani kwa mitandao, itakusababisha kumkosesha hadi mzee amani ndani. Kitu kidogo utakuwa unarudi kwa mzee, matokeo itageuka manyanyaso. Mpende mzee, muenzi, mpe faraja, mtoe upweke, mlee, mlinde, mhudumie. Nina uhakika ndivyo anavyohitaji kutoka kwako. Na sisi watu, hebu tupunguzeni maneno. Kitanda usichokilalia hutojua kunguni wake. Mwacheni mzee apate utulivu na dada aishi maisha yake. Akamalizia kusema NB, nikupe moyo tu dada, kuwa proud na mumeo, usione aibu. Kuna wanawake huku kwetu Kinondoni wangepata hiyo nafasi ungechoka wewe, mpende mzee wako. Akaandika hashtag kwamba tempo, kwa maana kwamba hii ni temporary post, ataweza kuifuta muda wowote. Kwa hiyo hapa ameweza kuwasema wale wote ambao wanajiuliza kwamba ni kwa nini mzee anaoa, kwa nini mzee huyu anaweza ameoa binti mdogo huyo na mambo mengine kama hayo, na sio binti mdogo kama nilivyokuambia. Na vile vile hapa Zamaradi ametoa ujumbe kwenda kwa huyu mwanamke kwa maana kwamba amempongeza kwa ubinadamu na mapenzi yake kwa kukubalia kuolewa na nani, na mzee. Kwa hiyo sione haya kwa sababu tayari maneno ama mapicha picha ama watu kuzingira zingira tayari kumeshaanza kumharibia attention, na ndio maana hata tumeona ameenda na tinted kanisani. Hataki kabisa yani kuonwa na watu au hataki kuwaona watu, bora hata niwaone hivi, lakini unamuona kila muda anaangalia chini. Of course ni aibu kwa bibi harusi, ni kawaida kuwa na aibu, lakini kwake tumeona ni tofauti. Lakini kuna clip nimeiona Millard jamani. Kwa Millard ni kwamba huyu mwanamke alikuwa anashuka kwenye gari kuelekea nyumbani baada ya kutoka kanisani, alifunikwa na kanga. Yes, alifunikwa na kanga, unafahamu vile bi harusi kutokana na mila nini. Sasa kuna mtu fulani alihitaji kumfungua kile kitenge mradi kumuona sura, ise alitaka kupigwa. Bibi harusi alitaka kumtandika mtu vibao kwa sababu hataki kabisa. Watu wakaanza kumwambia sasa unamfunulia nini na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo unamwona kabisa ni mtu ambaye tayari ana reaction fulani hivi kwamba anaona da, haya mambo mbona yamekuwa kama ni sivyo, yani ilikuwa sitarajii kabisa kama itakuwa hivi. Kwa kuwa mzee alisema hadharani na kila mmoja alikuwa anasubiria kwa hamu, kwa sababu ni kitu ambacho kilionekana ni unusual, ni jambo ambalo si kawaida kivile. Bana, kwa hiyo watu wengi sana walitaka kumshuhudia huyo mwanamke ambaye Mrema amemsema mweupe mdogo ni yupi, na ni kweli ni mweupe na ni kweli ni mdogo, na jambo lao tayari limeshatimia. Ngoja tusubiri tu huko baadaye kwenye sherehe itakuwaje, lakini kanisani tayari. Na je, wewe unamlaumu ama unamuuliza tena Mrema kwamba ni kwa nini ameoa ikiwa kila jambo na maamuzi yake? Ehe, jamani, labda ingekuwa ni Mkristo afu kaingiza mke wa pili ndani, hapo ndio ingekuwa ni unusual. Lakini mke wake alishafariki na ametaja sababu kwamba anahitaji kupata mtu wa karibu na yeye kutokana na hali yake ya uzee na kadhalika na kadhalika. Sasa ni kipi ambacho kinashangaza watu wakati ng'ombe hazeeki maini siku zote? Kwa ndio hivyo amepata jiko lake, ameamua tu kufanya lililo jema, ameweza kufunga ndoa yake na huyo ni mke halali sasa kwake. Hata kama mzungumze we ndio ishakuwa hivyo. Je, ingekuwa ni mzee wako usingemshauri kuoa? Light kama ndo una mzee, baba yako ni mtu wa makamo hayo, alafu mama tayari pengine walishaachana huko ama alishatangulia mbele za haki. Je, baba angekuja na hilo ombi la kutaka kuoa mtu mwingine, ungemkatalia eti kisa tu ya umri? Ama ni sababu zipi ambazo ungefanya umkatalie na ndizo ambazo nakufanya umshangae Mrema kuoa mke mwingine, japokuwa sio mwingine, ni kwamba tu tayari kwa sababu mke wake yule hayupo na mambo mengine kama hayo. Drop comment yako hapo uniambie mtazamo wako juu ya hii ndoa. Lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.